Kama kawa ikifika mwezi kama huu huwa tuko mbio sana, kuanzia mwezi wa saba matayarisho ya shughuli za mwezi wa nane, kwa sababu ya unajua huku kwetu ikifika mwezi wa nane huwa shughuli nyingi zinafanyika kama harusi na nini, naelewa shows kama hizi. So tumekuwa busy kuanzia mwezi wa saba mpaka sasa hivi. Unaona sasa hivi show imeanza saa 2, mimi nimeingia saa 5 kwa sababu nilikuwa mpaka nimalize kazi zingine studio kwanza ndo niwahi kwa show. Yeah, so nikatuma vijana wangu watangulie, nikapata wakiendelea. Najisikia vizuri kwa sababu mwenye hafla hii kwanza, Moses G ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali, tumesaidiana vitu vingi sana, na kupata nafasi kama hii na feel kama ni heshima ambayo amenipatia, kwa sababu kuna bendi nyingi ambazo wanafanya vizuri lakini hatuko nao hapa leo. So kupata nafasi hii naona kama ameniheshimisha sana na nashukuru sana kwa hilo. I feel so good kwa sababu inaonyesha kwamba mashabiki wetu wanafurahia kile chakula tunawapikia na wanapenda kazi tunazowaandalia, kwa sababu ingekuwa nikiimba naimba peke yangu, basi ingekuwa ni ishara kwamba zile kazi ninazofanya haziwafikii, lakini ukiona ukiimba una sing along, it feels so good. Ni kijana mkakamavu, nimemjua akiwa kwa Presto Sounds. Hatukuwa tumejuana sana lakini yeye alikuwa ananijua, mimi sikuwa namfahamu. So alikuwa akinipigia simu nimtumie nyimbo zangu ambazo alikuwa anazisikia anazipenda. So amekuwa akiimba nyimbo zangu hata kabla mimi mwenyewe nianze kuziimba kwa stage. Yeah, so alikuwa akisikia nyimbo yangu inafanya vizuri, ananiomba nimwandikie lyrics, nimtumie wimbo, nimwandikie lyrics, ana perform because yeye ameanza kuperform kwa bendi, kwa live band mbele yangu. Unaelewa? So yeye pia mbali na kwamba ni ame grow mpaka sasa ameunda bendi yake. Nimemjua akiwa Presto, akaenda Hosini kama sijakosea, akacheza kwa James Ngala African Sounds Band. Sasa hivi unaona ako na bendi yake, ako na sound yake, na ni wengi ambao wameanza kitambo lakini hawajafika popote. So anasema kwamba yeye ana bidii kwanza na ni mkakamavu na ni risk taker because kwa hii game kama huwezi kuchukua risk hauendi mahali popote. Yep.
Okay, nimeona kuna wasanii wengi sana. Kuna pia msanii Tuva Wehu. Juzi nimeona pia kuna video fulani nimeona mtandaoni mkiwa kwenye studio, sijui mlikuwa mnatayarisha kazi ama labda nini ilikuwa kinaendelea labda. Kuna kazi tunatarajia kutoka kwako na yeye.
Ya, kuna kazi tunatayarisha inaitwa Mapenzi Kizunguzungu ama Kizunguzungu. Tumeiandaa, kazi iko tayari, lakini tunangoja muda mwafaka wa kuiachilia kwa sababu hatuwezi kuachilia ngoma wakati wowote tu bila mpango because Tuva ni mwimbaji mzuri lakini hajawahi kuuzwa kama yeye kama hajawahi kuuzwa kama msanii kama independent artist. Unaweza kuwa kwa bendi lakini pia unafanya kazi kama msanii wa kujitegemea. So Tuva tunataka tumlaunch vizuri, tumtengeneze vizuri, atoke kama msanii wa kujitegemea. Angalau pia akisimama mahali ako na nyimbo zake kadhaa ambazo anaweza kuziperform ambazo ni zake zimebebwa na jina lake. So tumebana kidogo, kazi ziko tayari, si kazi moja, tuko na kazi saizi zimekaa karibu kazi kama si nne basi ni tano hapo, lakini tunajaribu kutafuta time mwafaka wa kuziachilia, na pia huwezi fanya kazi leo uachilie kesho, then baadaye upate kumbe ilikuwa na makosa ambayo mngesikiza vizuri mkarekebisha. So kazi ziko ready studio, lakini tunazipatia sikio, tunahusisha watu wengine ambao tunajua wanaweza kutusaidia kuzisikiza ili kuziboresha zaidi. Yep.
Okay, napenda sana. Juzi kuna post uliweka ukawa unaweka kuna posti kadhaa nitakuwa nakuuliza kuzungumzia kuhusiana na hizo post, lakini kuna moja ambayo uliweka kwamba ukawa ni kama kuna mtu ulikuwa unaelezea ama unazungumzia kwa wasanii, unasema kwamba msanii unaitwa show unalipwa labda kama 10,000, unakodisha gari 3,000, unakodisha mabodyguard, una nini na nini, mwisho wa siku unabaki kutuombaomba hela bana, inabidi kukopa kopa labda. Ulikuwa unamaanisha nini?
Okay, ni kuwasia tu, kuwapatia wasia wasanii wenzetu ama ndugu zangu ambao wako kwa game na maybe game haija kukubali vizuri, kipato kijaingiliana vizuri, halafu unataka kuishi life ambayo si yako. Haina haja ufake life ili uridhishe watu, halafu hapa nyuma ya curtain unaweza kunipigia simu unanikopa shilingi 100, shilingi 200. Haina maana. Ishi kulingana na level yako. Kama show ni umelipwa 10,000, mbona ukodishe gari uishie kuspend more than 5000, 6000? Pana matatu kama Manu Bayaz. Mimi nakuja na Ya nini?
Na mabodyguard kama wanne hivi.
Mimi nasafiria matatu bro.
Napata hapana, hapana.
Lakini nadhani ndio star.
Okay, wengine wanasema ni kulinda brand. Mimi napenda brand yangu kama Manu Bayaz, lakini sioni kama nikisafiria usafiri wa umma naishusha. Sioni, sijaona, iangalia na mtazamo huo. Japo kama nina nafasi hiyo nitafanya hivyo, kwa sababu pia inapatia mtu ile heshima, ile value. Lakini kama hali haziruhusu, wacha niishi kulingana na hali yangu venye niko wakati huu. Wakati ukifika nikiwa na nguvu hizo nitafanya hivyo. Yep.
Ulipost ya vyombo ya nadhani ni drum set ama itwaje?
Yeah.
Drum set. Imefikia wapi?
Okay, mimi hupenda kuengage mashabiki zangu sana. Nikiwa na idea yoyote huwa napenda kupost. Naweza post kama fumbo ama ni post nione mashabiki zangu wananichukuliaje. So nilipopost ile, ni kweli nataka drums na sio kwamba sina uwezo wa kununua. Already niko nazo drums zangu zinafanya kazi, lakini nataka kujiongeza. So nilipopost vile nilikuwa nataka kama kuna mtu anajisikia kusupport Manu Bayaz. Unajua sometimes tunalaumu viongozi ama watu wenye kuna uwezo kama hawataki kutusaidia, lakini maybe mtu anakuona uko sawa, umejitosheleza, kuna kila kitu. So ukipost vile huenda kuna mtu atajitokeza, ah bro, mimi nilikuwa nataka nikusupport but sikujua nikusupport na njia gani. Venye umepost hii kitu, wacha nikusaidie hapa na pale. Unaelewa? So siku post vile nilichangiwe, hapana. Kwanza sitaki iwe hivyo, lakini wakijisikia kufanya hivyo sitawakataza pia. Hakuna mtu anakataa mchango. Hata unaona waheshimiwa kuna pesa zao, lakini sometimes wanaweka michango wanachangiwa. So sio vibaya. Japo wengine wanaweza kulichukulia vibaya, mbona Manu Bayaz anachangisha, ako na show kila siku. Sio vibaya kuchangiwa, lakini ni kwa hiari. Anayejisikia kusupport atasupport, ambaye hajisikii kusupport, mimi mwenyewe nitanunua tu kwa wakati wangu.
Okay, najua hakukosi zile negative comments labda.
Yeah, haikosi.
Umezipata kuhusiana na hiyo
So far bado. Niliangalia comments, hakuna mtu amecomment negatively. Kuna mmoja tu alisema kwamba watakuchangia then baadaye watakusema. Nikamwambia kusema ni kawaida tu. Si tunasema tu kila siku.
kila siku?
Na
Wanasema hata kuimba nyimbo za kwaya bado watakuchukia na watakusema.
lazima yeah, utasema tu. So kusema binadamu ni kwao, bora mimi yangu yananiendea fit. Yeah.
Okay, kitu kimoja ambacho kimekufurahisha leo?
Okay, kitu ya kwanza nafurahia, mimi huwa nafurahia sana kuangalia, kuona reaction ya mafans ninapoimba, tunaimba pamoja. Unaona kama juzi tu nikifanya nyimbo ya wimbo wa Umbea, sometimes huwa napima, unaanzisha song alafu unaikata kidogo, unasikia response ya mashabiki. Je, hii kazi nimefanya imepokelewa vipi? Huwa najipima mwenyewe tu. Hii kazi nimefanya, je, imepokelewa vipi? Na wewe mwenyewe umejionea, ukinyamaza watu wanaanguka nayo, unaelewa?
Wanaanguka nayo.
Wanaanguka nayo. So inamaanisha kwamba kazi ilipokelewa fiti, na sasa nafikiri kwa wiki 2 ama wiki 3 na already watu wameipokea poa. Kawaida ukitunga wimbo unaweza kupush zaidi ya miezi 3 unaimba peke yako, sasa watu hawaimbi. Kitambo nyimbo iende utapata imeweza kata hata maybe 1 year ndio nyimbo watu wameweza kuishika. Lakini ukiona umefanya song 1 week, 2 weeks, 3 weeks, in a month watu wanaimba na wewe, hiyo kazi imeenda fit.
Umeweza.
Na ujue ni audio tu, haijatoka video. Unaelewa? Yeah.
Okay, napenda sana. Labda kuna project mpya ambayo tunatarajia ama ni kazi gani ambayo tunatarajia kutoka kwako? Projects.
Kazi bro ziko nyingi sana, ziko nyingi sana kwa sababu mimi mwenyewe niko na nyimbo zangu zaidi ya 6 audios sijaziachilia. Kuna videos ambazo nilikuwa ni shoot last week, lakini kuna mambo ambayo hayakuwa, sikuwa nimetayarisha, sikuweza kushoot. Kuna kazi za Tuva Wehu, kuna kazi za wasanii wangu wengine wa band. So kazi ziko nyingi. Sasa tunangoja tu muda mwafaka utakapofika tunaziachilia moja baada ya nyingine. Juu sasa bado tuna push kazi yangu ya Umbea. Siwezi achilia ngoma nyingine sasa hivi. Nitafanya ile either Umbea itaisha ama hiyo ngoma nitaachilia haitaenda popote. So mpaka tuipatie muda kidogo.
Okay.
Yeah, lakini kazi zipo nyingi sana. Watarajie mambo mengi sana, kazi nyingi sana, kazi nzuri. Kama nilivyowaambia nilikuwa naachilia video ya Mama Kijacho, nilikuwa na shoot last week na director Mrima, lakini kidogo kazi timing hazikuenda vizuri, so sikuweza kushoot, lakini bado nitashoot maybe next week ama wiki hiyo nyingine nikikamilisha, because najua mashabiki zangu wako na kiu sana ya kuona videos. Niko na miaka 2 tangu niachilie video yangu ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya double double. I think ni 2 years sasa hivi sijaachilia video nyingine. So najua wako na kiu, wametamani kuona video yangu mpya, wasivunjike moyo, nawafanyia kama si wiki ijayo, in 2 weeks time nitakuwa nimeachilia video moja.